Miongoni mwa sifa za wanadamu ni kukosea, lakini mbora wa yule ambaye hukosea basi huwa anaomba msamaha pindi anapokosea. Usijifaharishe na kujiona wewe ni mkamilifu. Ikitokea mtu amekukosea, basi kuwa na moyo wa usamehevu madamu ule mtu amekubali kukuomba wewe msamaha. Usijione kwamba tayari huyo ni mkosa na wewe ukajiona kwamba yuko kwenye position ya kumwadabisha yule mtu na kumshurutisha afanye kitu ambacho si sahihi kwa sababu tu amekukosa. Hata wewe unakosea na huwa unatamani sana kusamehewa. Usijione umekamilika ukajikweza alafu ukajiona wewe ni bora kuliko wengine. Lipi linalokufaharisha? Uzuri wa sura, umbo, mali, kabila bora au kabila tukufu? Ama unajiona unaishi wewe ni Bontown ndio ukajifanya fahari wa kila jambo kutoweza kumsamehe anayekukosa na akadiriki kukuomba msamaha? Yote ni ulimbukeni na ni pumzi tu ndio zinazokupa kiburi na ufahari unaojivika nao. Ila wewe si lolote si chochote kama huna moyo wa usamehevu na huruma kwa wenzako. Ila na nyinyi mnaomba msamaha kila wakati, msiwe na hizo tabia za kukosa na kuomba msamaha kwa sababu tu kuna neno samahani. Hebu tuwe kitu kimoja, tuwe na mapenzi ya dhati baina yetu, kwa sababu sote ni watoto wa baba mmoja mama mmoja, ni Adam na Hawa ndio sosi yetu. Tupendane kwa moyo mmoja, tusameheane pale ambapo tunakosana, tutakuwa na maelewano yaliyokuwa mazuri mno baina yetu.